Election kwamba wanasiasa pekee ndio waamuzi. Mimi siungani na hilo kwamba wanasiasa pekee ndio waamuzi, lakini from the experience, kwanza ningeomba tu kuwatambulisha wengine kwamba mimi ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mara na mimi ni mjumbe wa baraza kuu la chama na ni mjumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa. Lakini pia mimi sio mwanasiasa wa kutundika koti, yaani mimi waga sibebi cheo kutundika koti ili kusudi kinilinde mimi. Mimi huwa ndio nakilinda cheo, yaani kwamba cheo kijue bila mimi hakitakuwepo. Yaani mimi naposhika nafasi huwa nataka cheo ndio kijue Chacha yupo, kama sio Chacha hii nafasi ya mwenyekiti wa mkoa haionekani. Kwa hiyo tuko kwenye field, hata hivi ninavyoongea na ninyi, niko Musoma vijijini leo, tunaendelea na kazi. Tumefanya engagement sisi kwenye mkoa wetu. Ningependa kuwaondoa wasiwasi wale ambao wanaweza kupata wasiwasi wa kufikiri yule kijana aliyekuwa anaongea share jina letu na kwa kushare mambo kama hayo kwamba mkoa hauna nani. Sisi tumekwisha kwenda kwenye tafiti, tumefanya tafiti Maria kwamba tangu mwaka 2019 hatujataka kurudi nyuma kwenda 2020 wala kurudi nyuma, ila tumefanya tu kuanzia 2019 tukatengeneza utafiti wa vipengele 10. Tumechukua vipengele 10. Tumechukua kipengele cha mauaji, tukachukua kipengele cha watu waliopotea kwenye nyakati za kampeni tu. Hatujachukua wala sehemu nyingine ambayo labda ni kwenye maeneo mengine. Tukasema ngoja tuchukue kwenye eneo la kampeni peke yake, nyakati za kampeni tu. Hatujachukua hata yale mauaji ya kisiasa yale, kwamba mtu ana nguvu kama Luena yule wa Morogoro alivyouawa au Mawazo alivyouawa, hayo hatujachukua, na hatujachukua nje ya mkoa wa Mara. Kwa hiyo tumechukua mauaji, tumechukua watu waliopotea kwenye uchaguzi, kwa majeraha, watu walioumia, sio majeraha ya kawaida kawaida, labda kofi au watu ambao wameumia kabisa, mtu aliumizwa kwa risasi au panga au nini, vitu vyenye ncha kali, na amekuwa kilema kabisa mpaka wa leo. Wale ambao hawana mikono, hawana meno, hawana macho, majeraha makubwa. Tukaingia kipengele cha 4, tukachukua ubambikaji kesi kubwa tu, kesi za uhujumu uchumi na kesi za armed robbery walizowekewa makampena pamoja na watu mbalimbali ambao huwa wanapata madhira hayo kwenye uchaguzi peke yake. Nafikiri ndio unasikia kuna kesi maarufu hata leo ameizungumza mwenyekiti wa taifa, kesi maarufu ya makampena wa Heche ya mwaka 2020. Nafikiri dada Maria unaikumbuka ile kesi. Ile kesi ilikuwa imebeba watu ilikuwa kesi ambayo ilikuwa imebeba watu 14 team campaign, akiwemo meneja campaign ambaye alikuwa anaitwa Paulo Mwibali, alitoka Ukonga akaja Tarime kwa ajili ya kufanyia kampeni Heche kwa sababu Mwita Waitara alikuwa amehamia kule na wale mabwana ndio waliomsaidia kampeni da.
Naikumbuka.
Kwa hiyo yule bwana akahamia Tarime ili azungumze kama meneja kampeni wa Waitara wa 2015, sasa anazungumza Tarime kama meneja kampeni wa Heche 2020. Kuna ma DJ ambayo DJ alikuwa ametoka Dar es Salaam kuja kuconnect vyombo vya muziki kule Tarime, lakini kuna vijana walitoka Dar es Salaam watatu walikuja kama vijana wa ulinzi, hawajawahi kukanyaga Tarime, lakini 2020 walipewa kesi ya armed robbery ya mwaka 2016. Yaani huyo mtu hajawahi kukanyaga Tarime, lakini alipewa kesi ya armed robbery. Hao vijana 12. Lakini pia iko kesi nyingine maarufu, Economic Crime Case number 1 of 2019 Tarime, tumeiweka kama attachment kwenye ripoti yetu. Ni kesi ya watu 16 ambao walikuwa wanagombea vijiji na vitongoji, kabla ya uchaguzi wakapewa kesi. Kwa hiyo eneo la kesi hizo tumeweka, eneo la matumizi mabaya ya nguvu za polisi tumeweka, jinsi ambavyo polisi walikuwa wanaingilia mikutano yetu, walivyofanya fujo, wanakata utepe kwenye eneo ambalo Chadema litafanya mkutano leo, lakini pia mabomu na nini, ikiwemo nafikiri mnakumbuka tukio maarufu la Tundu Lissu akiwa anaingia Nyamongo, wanamzuia asitumie njia hii, atumie wanaotaka wao, na jinsi walivyofanya fujo pale na kufanya uharibifu.
Lakini zaidi sana tumeweka kipengele cha wagombea kuenguliwa. Kwa mfano tumeweka takwimu za uhakika. Serengeti walioengua kabla ya uchaguzi, Sister Maria, jimbo la Serengeti lina kata 30, lakini kabla ya uchaguzi waliengua wagombea 14 wa udiwani. Tarime mjini tulikuwa tunaongoza halmashauri, tulikuwa tunaongoza halmashauri Serengeti, tulikuwa tunaongoza halmashauri Tarime mjini, tulikuwa tunaongoza halmashauri Bunda. By the time kuanzia 2015 mpaka 2020 tumeweka takwimu ni kwa nini tulipoteza zile halmashauri. For example, Tarime Urban tulikuwa tuna Tarime tunaita Tarime Town Council, Urban pale tulikuwa tuna kata 8. Sisi Chadema tulikuwa tunaongoza kata 5, lakini 2020 kabla ya uchaguzi tayari wameshaingua wagombea watatu, na wale wagombea walioenguliwa wakaja kufuatilia rufaa zao Dar es Salaam. Imagine Sister Maria, mgombea sisi tunachukua wakati mwingine ni vijana fresh, na tumezungumza na wananchi, tumezungumza na watu maarufu, ikiwemo hata wengine ambao ni watu wa CCM kwenye mkoa wetu, na tunawaonesha uhalisia wa haya matukio yaliyotukuta 2019 na uvumilivu tuliouonesha, na tukaonesha 2019 tumewaonesha kwamba tumevumilia kwa kutumia kisa cha Mfalme Suleiman na wale wanawake wawili. Kwa tunatumia mfano kwamba sisi kama chama mkoa wa Mara tunaamini mfalme ni wananchi, wanawake wawili ilikuwa ni CCM na Chadema, mtoto ni nchi yenyewe. Kwa hiyo tuking'ang'ana kwamba mtoto akatwe katikati tutaumia. Tukasema 2019 tukasema tumwachie ambaye sio mwenye mtoto kuliko mtoto auawe. Tukajua mfalme ambaye ni wananchi atajua mtu sahihi ambaye anatutakia amani ni Chadema. 2020 yakatukuta haya mambo ya vipengele 10 haya ambavyo nimekuorodheshea, lakini tukaja 2021 22, basi bahati mbaya baada ya rais kufariki kaingia mama. Kwa sisi tuliamini baada ya kuingia mama kilichopo ama kwa huruma mama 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 mama, tukaingia kwenye kitu kinaitwa maridhiano. Sasa haya maridhiano ndio yamekuja kuzaa matunda haya ya 2024. Matunda ya 2024 kwa mfano Maria, tumeonesha vielelezo kabisa sahihi. Kwa mfano pale Shirati kuna mji mdogo wa Shirati, Chadema ilikuwa inaongoza mitaa 7 kati ya 9 2014 mpaka 2019. Mji mdogo wa Shirati Chadema ilikuwa inaongoza mitaa 7 kati ya 9. Tarime mjini Chadema ilikuwa inaongoza mitaa 51 kati ya mitaa 81. Tarime vijijini vijiji 88 Chadema ilikuwa inaongoza 66. Serengeti vijiji 78 tulikuwa tunaongoza 46. Musoma mjini tulikuwa tunaongoza mitaa 50. Bunda tulikuwa tunaongoza halmashauri zote isipokuwa Musoma vijijini, Butiama pamoja na Mwibara. Kwa kweli hapo CCM ilikuwa inatuongoza, lakini sisi tumeongoza halmashauri zile kwa serikali za mitaa. Sasa nini kimesababisha tukatengeneza bar graph, tukatengeneza statistical graph kwamba nini kimesababisha sharp drop kutoka huko mpaka zero? Ni uenguaji, ni ukamataji wa wagombea, ni ubambikaji kesi, ni nini tumeweka pale? Tumekuja kuonesha 2024 kwa mfano, mifano halisi Maria. Tumeonesha mfumo wa uandikishaji ulivyokuwa mbovu. Tumeonesha kwamba mfumo wa uandikishaji umeanza kuandikisha sensa, sio daftari la wakazi. Na daftari la wakazi kwa mara ya kwanza Maria lilikuwa linawafuata wapiga kura majumbani. Anatembea mwenyekiti wa mtaa, anatembea na mwandikishaji, wanakuja kwenye mji wako. Maria, hapa unakaa na watu wangapi? Wewe Maria unasema niko mimi, niko na mlinzi, niko mlinzi anaitwa nani? Anaitwa Chacha Heche. Ehe, mwingine isipokuwa mbwa tu ndio ulikuwa hawaandikishwi. Lakini everyone ambaye yuko kwenye familia yako, kwenye kaya yako, alikuwa anaandikisha hata mtoto. Kwa mfano mzuri Maria, tumewaonesha mifano. Kuna mtu anaitwa Mwenge Chacha Gati, mke wake walikosana mwaka 2020, mke wa Mwenge Chacha Gati akaenda Kenya, anaishi Homa Bay to this moment. Mimi naongea na wewe saizi Maria, mke wa Mwenge Chacha Gati anaishi Homa Bay, lakini kwenye kituo cha kupiga kura eneo linaitwa kituo cha Bugosi, Mwenge Chacha Gati alikuta mke wake kwenye kituo. Mwenge Chacha Gati anamuuliza msimamizi, mke wangu alirudi lini Tanzania? Mimi nahangaika na watoto. Mwenge Chacha Gati anakamatwa. Kuna mama mmoja anakuambia binti wake alikuwa na miaka 13, Huyo binti amepotea, hajulikani aliko mpaka saizi. Lakini huyo mama amemkuta binti wake. Kwanza angalia, ana umri chini ya miaka 18, alishapotea, alafu huyo mama amemkuta kwenye list. Kuna bwana mmoja anasema alimkuta babake ana miaka 96. Babake anabebwa, anatolewa nje, anaota jua, anarudi ndani, hawezi kumove hata yard moja, lakini alimkuta kwenye kituo. Lakini hawa wote ukiwaacha hawa, kuna wengine ambao ni marehemu kabisa, wamekutwa kwa jina. Kwa hiyo sisi tumemention yale majina. Kwa hiyo zoezi la uandikishaji lilivyokuwa la ajabu, hapo ni posti maridhiano, posti maridhiano, of which baada ya maridhiano hao wanasiasa wanaotaka kuisaidia CCM uelewa hawaisaidii CCM kwa sababu CCM ilipaswa ijisaidie yenyewe after maridhiano, ingepunguza papara hizi za kutaka kuchukua kila kitu kilichoko mbele yao. Kwa hiyo sisi tulitegemea hata uandikishaji ungefuata tu utaratibu wa kawaida, ili atakayeshinda mtaa ashinde, atakayeshindwa ashindwe, alafu mama asimame aseme jamani, nilisema mambo hayatajirudia. Tumeonesha jinsi ambavyo baada ya kuwa watu wame nani, uenguaji kafata hatua ya pili Maria. Tumeonesha mifano halali. Kwa mfano, sisi tuna mtu anaitwa Nyangoko Paulo Thomas. Nyangoko Paulo Thomas Maria mpaka mwaka 2020 alikuwa diwani wa kata ya Sirari. Kata ya Sirari iko kwenye mpaka kati ya Kenya na Tanzania, ndio kata ya mwisho pale Sirari kwenye jimbo la Tarime vijijini. Nyangoko Paulo Thomas alikuwa ni mgombea, alikuwa diwani 2015 2020. Nyangoko Paulo Thomas alikuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji 2014 2009. Nyangoko Paulo Thomas alikuwa mwenyekiti wa kitongoji 2009 mpaka 99. Kwa hiyo Nyangoko Paulo Thomas ameserve kama mwenyekiti wa kitongoji miaka 10, ameserve mwenyekiti wa kijiji miaka 5, amekuwa diwani 5 years. Baada ya uchafuzi wa mwaka 2020, Nyangoko Paulo Thomas amekuwa tu nyumbani. Juzi wananchi wa kijiji kile kile alichokuwa anaongoza akiwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji, tena wakati huo kikiwa kijiji kikubwa kimegawanyika kuwa vijiji vine, wananchi wa lile eneo analokaa hapa naitwa kijiji cha mpakani wakamfuata nyumbani, tunaomba ugombee kijiji. Nyangoko akakataa, jamani, mimi nishafika level ya udiwani, siwezi rudi kwenye kijiji. Wananchi wakapiga kambi kwake 3 days consecutive. Maria can see watu wananyeshewa watoto wanamsubiri Nyangoko atoke ndani. Wananchi wakamlazimisha akatoka akachukua fomu. Fomu hakuchukua, wamemchukulia wananchi, wakajaza fomu pale, akapeleka, wakarudisha wenyewe halmashauri nani kwenye ofisi ya mtendaji. Nyangoko akaenguliwa eti kwamba Maria, eti Nyangoko akaenguliwa kwamba sio raia. Sisi tukasema tunaiandikia mamlaka ya Kenya barua.
Kama kawaida yao.
Mamlaka ya Kenya ikatujibu kwamba hii namba nitakuwa attach hizo attachment. Hii namba ambayo mmetueleza ni null and void. Huyu mtu si hayupo kwenye database ya Kenya, na kwamba huyu mtu sio raia wa Kenya. Tukachukua hiyo attachment tukampelekea DAS, tukakata rufaa kwa DAS, kumuonesha kwamba DAS kilichofanyika ni kwamba hiyo document ambayo umeletewa kuhusu Nyangoko Paulo Thomas ni fake. Lakini nakwambia Maria, Nyangoko Paulo Thomas alienguliwa. Sio tu Nyangoko Paulo Thomas aliyenguliwa, kuna mtu alienguliwa Maria kwenye huu uchaguzi kwamba eti huyu mtu eti huyu mtu ana tabia ya kuoa sana, na hapo alipo ameoa wanawake wawili ambao sio wake zake halali. Akaenguliwa kwenye kijiji kinaitwa Kitawasi pale Tarime vijijini. Kuna mtu ameenguliwa eti kwamba anaitwa Nyakibari, ameenguliwa kwamba anarabii polisi, akaenguliwa kugombea. Kuna mtu ameenguliwa kwamba eti alikopa pesa kwenye, niko kwenye space, ngoja nimalize niongee naye. Eti kwamba alikopa pesa kwenye wakati anasoma chuo kikuu alikopa pesa akaenguliwa. Lakini huyo huyo mtu Maria aliyeenguliwa kwamba alikopa pesa wakati anasoma chuo kikuu, mwaka uliopita tumemjibia pingamizi kwamba hajui kusoma na kuandika.
mwaka 2019. You understand the logic, Maria?
Hawana logic.
Yaani 2019 huyo mtu anayeitwa Tol, unamsikiaga Heche anamuongea mara kwa mara. Huyo Tol tulimwekea, aliwekea pingamizi mwaka 2019 kwamba hajui kusoma na kuandika, akaenguliwa. Alafu sasa hivi 2024 amewekewa pingamizi jipya kwamba alikopa fedha wakati anaenda kusoma chuo kikuu. Which is which? Wakati anaenda kusoma chuo kikuu mlipomkopesha pesa kama kijiji, huyo mtu alikuwa hajui kusoma na kuandika. Yaani mlimuenroll vipi kwenda chuo kikuu mtu ambaye hajui kusoma na kuandika? Kwa hiyo hawa watu wakawa wamefanya hivyo, wakatuengulia watu. Mwingine anaenguliwa kwamba huyu mtu hapa alipo huwa eti huwa haitishi mikutano, huwa haitishi mikutano mara kwa mara. Lakini Maria, tukisoma kanuni ya 15 ya uchaguzi inajieleza sifa za mgombea na kukosa sifa. Wakafanya haya walioyafanya. Ukienda pale Rorya Maria, pale Rorya mji mdogo wa Shirati, nilikuwa nakufa mfano, wakamchukua wagombea wawili, mmoja alikuwa anaitwa moja, wakachukua wagombea wawili wa chama kimoja, hivi vyama vyao vya mfukoni, chama kinaitwa Demokrasia Makini, wakaunda wagombea haraka haraka pale Mkoma. Mtu anaitwa Ali Fabian Teddy na mwenzake wakawaweka kugombea, mtaa wa Oboke, chama kimoja cha Demokrasia Makini, alafu wote hao wanagombea nafasi moja ya mwenyekiti wa kitongoji. Hata hiyo ballot paper inatokaje Maria? Ni watu wawili, chama kimoja, nafasi moja. Tunaonesha hizo takwimu, tumeonesha takwimu nyingi na za uhakika, lakini pia madhira sasa baada ya huu uchaguzi tumeonesha jinsi watu wamekimbia mpaka nchi. Ukienda pale Shirati watu zaidi ya 100 walikimbilia Kenya, ikiwemo Wenja alikimbia, wakiwemo madiwani watano walikimbia nchi. Tumeonesha. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba sisi kama chama tuna sababu 1,150 milioni za kusema hakuna uchaguzi Tanzania, tumejiridhisha. Tumejiridhisha kwa sababu Maria, tunao wajane. Ukienda sehemu moja inaitwa Bukama, kuna mama nimeenda kumsalimia pale, kijana wake alipigwa risasi wakati mgombea udiwani anaenda kwenye kufunga kampeni. Mgombea anaitwa Lazaro Godwin Kitori, alikimbia nchi. Ameenda na siku ya kufunga kampeni, kwanza amerudi baada ya rufaa ya muda mrefu. Siku ambayo alikatiwa rufaa, ameenda siku hiyo anaenda kujibu rufaa kwenye stationery, akakamatwa na wale watumishi wote wa stationery, akaambiwa na kesi nyingine ya jinai, masaa 24 yale ya kujibu pingamizi akapita. Hawa ikabidi tena tukate rufaa tume. Tume wamekuja kumrudisha ile siku anapokelewa, mtu aliyekuwa karibu naye rafiki yake akapigwa risasi, anaitwa Oyeri Mkami, akafariki. Nimemwacha yule mama pale. Huyo mama alizaa watoto wawili tu, mmoja wa kike, mwingine wa kiume, ndio huyo Oyeri Mkami. Mume wake alishafariki. Nimekwenda nimemkuta huyo mama pale sehemu inaitwa Bukama, kata ya Kigunga. Mama mzee miaka karibu 70, Maria, inatia huruma sana. Anakaa mwenyewe, anaishi mwenyewe, nyasi zimejaa mpaka nyumbani, vitoto vidogo vimeenda shule viwili ambavyo babake alikufa akaviacha. Mama mke wa huyo bwana ameshatoroka na kutoroka mji. Kwa hiyo tuna madhira mabaya kabisa Maria. Mimi nimekaa kikao, mama mmoja akasimama ambaye kijana wake anaitwa Richard Kayanda Thomas, akaniambia, kijana wangu, wajukuu wangu wananiuliza baba yao wanarudi lini? Mimi nawaambia baba ameenda kupigania nchi. Tuesheni kwenye ground yenyewe. Mimi nawashauri serikali, hata humu waga wana watu wao, shauri wa bure kabisa, wasitumie kwa kuamini wamevaa jezi za Chadema kwamba watawaokoa dhidi ya haya masuala ambayo yaliwakuta wananchi. Hizi feelings tunazozizungumza Maria, ziko kwa wananchi wenyewe. That's why I'm telling you kwamba mtu kusema no reform no election itaamuliwa na wanasiasa si kweli. Kutumia wanasiasa kama catalyst whatever, itakuwa mnakinzana na wananchi ambao wamefeel wenyewe. Kuna watu tunavyozungumza Maria, tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2020 walikuwa ndani Mochari kuna ndugu zao kwa sababu ya uchaguzi pale Tarime. Familia ya Chacha Ngabia na Chacha Isangora walikuwa mochari. Kuna mtu anaitwa Sabayo Maro Makuli, sehemu moja inaitwa Nyansincha, alikuwa mochari. Baada ya uchaguzi tarehe 27 hiyo hiyo, wakati tunazungumza hivyo, tarehe 29 Nyatega Wenja akauawa. Kwa mimi tarehe 27, tarehe 29, tarehe 30 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 2020 nilikuwa nahudhuria misiba peke yake. Zile familia kuna namna unaweza kwenda kuziambia kwamba kuna mtu atafanya decision akiwa kule Dar es Salaam, eti atazungumza eti no reform, tunaendaje? Tunaendaje? Eti kwamba utamwambia mtu kule Nyamongo ambaye anaona kaburi pale nje, hata kuelewa. Sisi umemsikia Lissu anamzungumza. Sisi mdogo wetu alikamatwa akapigwa pingu kwa ajili ya kutusabotage sisi tuweze kurudi nyuma. Lakini sio tu hivyo, aliyemkamata yule mdogo wetu, aliyeelekeza akamatwa afungwe pingu auawe, huyo huyo akaja kwenye kempu pale akapita juu ya mabati. Siku hiyo Heche alikuwa ameenda kumnadi mtu anaitwa nani? Anaitwa huyo alikuwa na Cecil Pareso, alikuwa anagombea hapa nani? Alikuwa anagombea Karatu. Heche alienda kumnadi pale. Akatoka kumnadi akaenda kunadi mtu alikuwa anagombea Hanan. Akasema ngoja ni nadi nadi ya watu wa Manyara hapo nirudi. Siku mbili tu mimi nikawa sipo, nimeenda kwenye kumsaidia Catherine Ruge Serengeti. Watu wake 16 wamekimbia. Wagombea 14 wamekatwa Madina Maria. Sema Zibunda, Esther Brian alikuwa anagombea pale, watu 12 wako jela wamepewa kesi. Hiyo nikabidi mimi ndio niwe naenda kule kuelekeza watu how to go. Hali imekuwa ngumu, joto ni jingi sana. Wakati nimeenda, yule bwana ambaye ni ofisi ile akapata nafasi akaingia kule akakamata watu wetu wote, vyombo vya muziki akamwagia maji, akatoboa toboa spika. Unamwambiaje mtu wa Sirari kwamba wale watu ambao walikuwa wanatoa fomu za mawakala, anatoa fomu ya Chama cha Mapinduzi, anaiduplicate nyingine, anakupatia wewe makusudi ili uchelewe kwenda kwenye kituo. Unamwambiaje kwamba 2020 huyo kijana ambaye alikuwa ametoka chuo kikuu? For example, Maria, sisi tuliweka vijana waliokuwa wanagombea kata, nikuoneshe mfano 70% walikuwa vijana wa vyuo vikuu. Kwa mfano kata inaitwa Manga, alikuwa mtu anaitwa Mwalimu Shirikisho, alikuwa mwenyekiti wa chama cha walimu, tulimweka pale agombea ile kata. Kata ya Bumera alikuwa ni kijana anaitwa Joseph Monia, ni graduate. Kata ya Nyansincha kijana anaitwa Sande Maro Magacha, graduate. Kata hiyo ya Matongo ambayo huyu ndio mgombea, huyo huyo amekatwa mwaka huu kwenye kijiji, alikuwa anaitwa Emmanuel Ngocho, graduate. Hao vijana wote Maria Mwita, Mwalimu Mwita, kata ya Mriba, graduate. Hao vijana wote, Nyahiri ambaye alishinda peke yake, ambaye alishinda graduate wa sheria. Tuliweka zaidi ya vijana 15. Una kushawishi Maria, kushawishi familia ikakupatia kijana wao kwamba toka ukakubali kugombea kwenye mfumo ambao ni kandamizi, ni kazi ngumu sana. Kwa nini tunakubali tena mfumo uwe kandamizi zaidi ili tukose hata watu ambao ni watu ambao ni wana mvuto? Sisi tunataka kukubali kwamba mfumo uwe kandamizi zaidi, tusiresist mfumo. Sisi tunaresist mfumo, tujaresist matamanio ya watu. Tunataka matamanio ya watu yaendelee kuflourish, lakini tunaresist mfumo unaozuia matamanio ya watu kufikia tamati. For example, Maria, unafundisha, sisi walimu watu tunaamini kuna wakati unafundisha unakuwa na general goals na specific goals. Ama mtu anazuia specific goals, huwezi kwenda kwenye general goals. Objectives zile lazima uzifikie. Kwa hiyo mimi nawashauri tu vijana ambao wengine ni Chadema kweli, wengine wanatumika, wakubali kwamba mageuzi ya kuleta mageuzi kwenye mfumo huu utakaosababisha watu wetu wasiuawe. Kwa mfano Maria, mpaka sasa tunavyoongea hapa, ukweli ni kwamba sasa hivi tena sheria inasema hata mawakala hawataruhusiwa kuchukua matokeo kwenye vituo. Nitafanyeje tallying Maria? 2015 sisi tulikuwa tuna center yetu tunafanya tallying na polisi walikuwa wanaheshimu ile center.
Mtu anauliza eti Heche alishindaje 2015? 2015 hakuna mtu alivamia kempu yetu. 2020 wamevamia. 2024 wamekata watu majina, wameua watu. 2020 the same to 2024. That's why huwezi kulinganisha 2015 na 2020, 2024. Ni kama mtu unasema eti ulipitaje kwenye huu moto mdogo wakati mbele kuna moto mkubwa na wewe unataka kuzima ule moto mkubwa, mtu anakuambia si upite tu, kwani ulipitaje kwenye huu moto mdogo? Huu ni mfano mfu. Kama mtu anakuambia we panda tu, mbona miaka yote tunapandaga basi bila tiketi na wakitushusha tunatembea kwa mguu. Sasa wanakushushia mbali, kituo cha mbali, utafikaje kwako? Utafikaje kwako kupitia polini? Omba tiketi ili usishushwe kwenye basi. Kwa hiyo mimi nawashauri wengine, hata sitaki kuwataja kwa sababu hata nikiwataja tu niliowaleta mimi wengine Chadema, mimi mwenyewe nimewaleta Chadema, alafu mimi sijai kula mshahara Maria wa chama hata siku moja. Huku field nahangaika, wakati mwingine natumia fedha zangu na nyumbani kwangu, tunahangaika huku eti mwenyekiti wa mkoa. Sisi sio CCM kwamba mwenyekiti wa mkoa analipwa, lakini tuko huku tumeweka rehani elimu zetu, tunatembea hapa, watu tunatembea, tunaingia ndani kama kuku, wakati mwingine hatulali makwetu. Alafu kuna mtu analipwa makao makuu ya chama pale, anaita ambao eti anasema eti chama tumekabidhi Maria Sarungi. Kwani tulimchagua Maria sisi kuwa mwenyekiti wa chama taifa? Kwa hiyo mimi nashauri vijana wenzangu, sasa kwanza sio vijana wenzangu, mimi sio kijana mwenzao. Mtu yeyote ambaye amepiganiwa miaka yote na yeye akubali kupigania wengine. Jambo la kwanza. Jambo la pili, CCM wenyewe wasitangulize migambo kwenye hii vita. Mimi ninavyoongea na wewe hapa, tumeshamalizana na viongozi wa dini wote, wameelewa, na sisi tumewaomba kwamba sisi tunaleta kilio tu, sisi hatuji kwenu ili mtuunge mkono mseme Chadema ni nzuri. Hapana, sisi tunachoomba ni nyie kupokea kilio chetu, mpime wenyewe. Kama ni halali makaburi kuongezeka kwa ajili ya chaguzi, mpime wenyewe. Kama ni halali watu kuwa vichaa, kwa sababu kuna mtu Maria kwa mfano pale Sirari alipigwa kichwa, alikuwa wakala wa majumuisho wa mtu anaitwa Mrimi Zablon, akapigwa kichwa mpaka saizi udendo unamtoka tu mdomoni. To the last, Maria, nafikiri utaandaa space. Hayo ndio mambo serikali inatakana ijitokeze, kwa sababu role of the government ni kusababisha, ni kuonesha watu kwamba watu wasiogope mfumo, watu wasiogope uchaguzi. Sasa serikali imeshasababisha watu wameogopa uchaguzi. Serikali imeshasababisha watu wanaamini uchaguzi ni jehanamu, watu wanaenda kufa. Serikali imeshaonesha via ushahidi tulionao. Serikali inasababisha watu wanaamini via uchaguzi, watu baada ya uchaguzi hatutasalimiana, baada ya uchaguzi labda sitarudi. Sasa mtu anaaga tena, tafikiri ni vita ya Uganda. Ndugu zangu, mimi nilifikiri kwamba hii ni vita ya hoja kati ya CCM na Chadema. Watu tutebo hoja kwamba sisi tutatengeneza viwanda, sisi tutatengeneza kiwanda cha pamba, sisi tutafufua urafiki, sisi tutafanya hivi, na CCM iseme hapana jamani, sisi tutatumia Wachina. Kila mtu aje na sera yake, lakini hii sera ya kwenda kupigwa na kuuawa ndio tunaosema no reform no election. Tunataka reform, polisi wasiingilie kuja kuna nini. Maria, tuna video mpaka jeshi linatembea barabarani. Kwa hiyo sisi hatutaki mtu yeyote asingiziwe, na sisi kama mkoa wa Mara, sisi kama mkoa wa Mara